Sasa Mwananchi la leo limeandika
Nam.
Nini tena?
ofisa wa polisi atajwa kumvunja mguu mtuhumiwa.
Nimeiona ile.
Hii habari
Mliona hiyo?
Na anatajwa alikuwa amekula mtindi.
tangia juzi.
Huyo ofisa wa polisi.
Afisa.
Sasa ofisa amesharukiwa, ameshakamatwa au?
Isome habari hii, habari
Bwana, hebu isome bwana.
Sasa huyu ni ofisa upelelezi wa wilaya ya Arusha mjini, Omar Mahita.
ilitufikia hiyo Wasafi.
Mbona anabeba jina la jina kubwa?
Ni majina tu hayo.
Majina tu yanafanana.
Lakini jina kubwa amelibeba.
Amelibeba Maita.
Amelibeba Omar Mahita, yeye ameingia matatani akidaiwa kumvunja mguu. Umeona bwana? Mahita anadaiwa kumvunja mguu mtuhumiwa wakati wa mahojiano akiwa kituo cha polisi. Sasa mtuhumiwa wenyewe mnamuona huyu hapa, na mahojiano tu mtu mguu
Yaani mahojiano tu. Je,
Kavunja mguu.
chali.
Maita kaka, Maita.
Sasa Maita unatutisha na haya mahojiano tu.
Maita umevunja mguu Maita.
Maita.
Sasa Maita, ulikuwa lengo lako lilikuwa ni nini?
Yaani mimi nawaza Maita yeye ndio mahakama. Maana kama kashatoa hukumu huyu.
Maita maana ushatoa hukumu tu katika mahojiano wewe Maita, picha linaanza ushamvunja mtu mguu.
Alafu Maita. Maita
Asa
yani Maita kwanza kaingia yuko
picha linaanza kavesha.
kakutana mtumiwa, endelea chumvi, kawaje.
Sasa askari huyo wa upelelezi, maana ni upelelezi wa wilaya OCD, anatuhumiwa kumvunja mguu wa kushoto Peter Charles, jana kabisa wa miaka 21, mkazi wa daraja ya 2 jijini Arusha Juni 6 mwaka huu.
Maita huyo. Maita huyo. Shushushu Maita. Maita nani? Maita.
Sasa nimeona tukio hilo analizungumza kamanda wa polisi wa mkoa wa Arusha Justin Masejo, anasema uchunguzi umeshaanza
Anasemaje? Masejo.
Kuzi tena.
na akibainika kuwa na kosa hilo bwana Maita atachukuliwa hatua za kisheria.
Ngoja kwanza. Kwa hiyo uchunguzi ni utaratibu wa kawaida tu. Lakini mguu uliovunjika upo.
Ndio ule pale.
Masejo anaulizwa bwana, tukio hili lipo? Masejo anaulizwa na waandishi wa habari.
Na wanahabari.
Anasema ni kweli hilo tukio liko ofisini kwangu na tumelianzia uchunguzi. Umeona bwana?
Wana kamera vituo vya polisi.
Hapana. Huo ni mtihani, huo ni mtihani mzima.
Mtihani.
Maana unajua ungekuwa na kamera ungeanza kwenye CCTV tu.
Ingeisha hiyo.
Tunamwangalia, tukio hili limefanyika hivi, umemtimba hapa.
Umemtimba hapa. Lakini
Na unajua hizi CCTV zingekuwa katika vituo vya polisi.
Picha linaanza chumvi. Picha linaanza.
Tungeona vipi?
Picha linaanza. Utaratibu ambao unatakiwa uwepo. Vyumba vya mahojiano. CCTV kama zote.
Ndio.
Kama
Huo ni utaratibu.
Zote
tena sio CCTV zenye sound bora kabisa.
zenye sound ili kisikike kile unachokisema wewe unayemhoji na
Kila
Na kwa kuwaambia tu.
muhojiwa.
maana inatakiwa zaidi ya mtu mmoja awe anafuatilia yale mahojiano, wakiwemo wataalamu wengine.
Na ando kwa kuongezea tu, chumba kile nje ya picha kuonekana, sauti kusikika, mahojiano tokea hayajaanza ndwe recorded.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio mwanzo mwisho.
Mwanzo mwisho wewe.
Yaani live coverage.
Hayo ndio inatakiwa hiyo.
Ndio inatakiwa iwe hivyo.
Ili baadaye ukiuliza tena swali lile lile ukipindisha, watu wanachukua clip ile.
So nayo pale.
Mbona hapa ulisema bwana?
Askari unayemuona yule askari wa Marekani anapokuja yeye kwenye nini beji yake hapa ana kamera tayari.
Kwenye kofia hapa
Ana kamera.
Ile nina
hapo kwenye kifua,
Hapa ana kamera.
na kwenye gari pale mbele.
Ana kamera.
everywhere.
Na gari yenyewe ina kamera.
Mbele na nyuma.
Kwa hiyo yule aamue tu bwana, mimi nimekusamehe, sikuandikii cheti. Wenyewe kule wanaita cheti. Hii nini fine ile. Aamue tu kwa busara yake amekusamehe. Sio afanye jambo jingine.
Lakini mambo yote hadharani.
Lakini mambo yote yani yeye aamue akusamehe mwenyewe, nenda endelea.
Hawezi kuchukua rushwa. Yaani hata ukimpa ikopo hivi la soda apokei.
Okay.
Sababu kamera zote zinaona kuna mahusiano gani.
Zote ya wewe kupewa kopo la soda.
Mimi hapa raia wa kawaida nakupa wewe kopo la soda ndo uko kazini.
La nini?
Corruption hiyo.
Basi nukta.
Kwa hiyo sasa Masejo ndio.
Kwa sababu samani huyu bwana mdogo kaenda pale na mguu wake mzima.
Katoka mguu umevunjika.
Bwana.
Kwa hiyo
Sasa
Yaani kaenda
kateleza kwenye mahojiano.
katengukia pale.
kwenye mahojiano akiwa achechemei.
Katoka mwana
Katoka anabebwa.
Anabebwa.
tena ukavunja ugoko huyo.
Simona ameweka antena.
Ugoko.
Sasa huyu ni mmoja wapo tu. Yapo matukio mengi inawezekana yanayotokea.
Yanatokea.
Ndio maana nasema tuje na mfumo huo wa kamera ambao toka mahojiano yanaanza, kamera kwanza ina rekodi, lakini ni tukio ambalo everything na kwa sauti watu watakuwa wanasikia.
Ala. Yani everything people live. Kila kitu.
Wewe askari unamhoji.
Na ile database haikai pale kituoni pale.
Manake
Na kauko.
Makao.
Yapo malalamiko mengine tunazungumza pembeni huko.
Ndio.
Yapo malalamiko mengine tunayasikia. Ndio maana watuhumiwa kule ndani bwana wanakiri ili kuepusha wakati mwingine na kipondo. Wasa kweli.
Sahihi.
Bwana, ndio maana kienda mahakamani za nililazimishwa mimi, niligongwa sana.
Sahihi. Mimi niligongwa sana.
Maana huku unasikia bwana amekiri, mshtakiwa mwenyewe huku ndani polisi. Lakini ukienda mahakamani kwa amekana, amekana.
Mahakamani. Bwana. Bwana kama vile alikuwa anakata waya wametumia pliers.
Kwa sababu mahakamani ugongwi gongwi pale.
Mahakamani pale si ndio nani hiyo tafsiri ya sheria.
Tafsiri.
Sasa mtu pale mahakamani anambia mheshimiwa hakimu, hapa hii transformer yote haifanyi kazi.
Hapa nakwambia.
Nini? Haifui umeme, nini pliers.
Bwana. Transformer.
Haifui umeme. Hakimu anainama chini, anatoa karatasi, hiyo bwana apelekwe kwa daktari,
Hakimu anaandika, anachoronga. Aende
Akathibitishwe.
daktari athibitishe transformer ime nani, kuna nati watu wamefungua.
kwamba transformer haifui umeme tena. Maana umeme unajua lazima uendelee.
Unajua sio kucheka.
Sio kucheka, unajua mambo mazito.
Mimi nafikiri.
Sasa Masejo anasema tumeanza uchunguzi toka Agosti 8 mwaka huu alipopata taarifa kwa simu kutoka kwa ndugu huyo kijana akimtuhumu askari wa Masejo kumpiga hadi kumvunja mguu.
Uchunguza nini?
Kurasa za magazeti.